Well, ni kitu kizuri kwa sababu ukitazama kwenye mashindano yote ni kama wapo kwenye position nzuri ya kuweza kufanya vizuri. CAF Champions League wametolewa katika hatua ya robo finali. Yes, wali deserve kwenda semi final, lakini kutokana na maamuzi ambayo hayakuwa upande wao walitolewa, na pale pale ungehisi labda ingeweza kuwarudisha nyuma kutokana na hali ya mchezo jinsi ambavyo ilikuwa, lakini walikuja wakaendelea na winning ways. Kwenye ligi tayari wapo kwenye position nzuri ya kuweza kutetea ubingwa wao, so watakuwa wanachukua ubingwa kwa msimu wa tatu mfululizo. Huku kwenye FA hao tayari wameprogress na wamepata ushindi wa mabao 3-0 juzi dhidi ya Tabora.
Na wapo nusu fainali.
Ya wako semifinal, ina maana wamebakiza mechi mbili kuweza kutetea ubingwa wao tena wa FA. Kwa hiyo unajaribu kuangalia kwenye mashindano yote, Yanga wapo kwenye position nzuri tu ya kufanya vizuri. Kwa hiyo sasa hivi itakuwa mipango yao ipo katika msimu unaokuja. Na mimi nilipata nafasi ya kuzungumza na engineer wakati tuko South Africa.
Ndio.
Tulikutana airport. Mi nilitegemea maybe mchezo umemalizika wa jana dhidi ya Mamelodi jana yake angekuwa anazungumzia zaidi ule mchezo wa jana. Lakini mind you ni mtu ambaye alikuwa anaizungumzia Yanga miaka miwili mitatu ijayo, akiamini kwamba mpira wa miguu ni process, lazima uwekeze kwenye usajili, upate wachezaji sahihi, uweke miundombinu ambayo ni sahihi kwa ajili ya kuiendesha klabu.
Okay.
So yani muda mwingine nilibaki kushika kichwa kwa sababu nilikuwa nategemea maybe angekuwa analalamika kuhusiana na mwamuzi na nini, wachezaji wake sio wamefanya hivi na hivi, wameshindwa kufinish zile nafasi, lakini ni mtu ambaye yuko positive, anaizungumzia Yanga ijayo, sio Yanga iliyopita ya jana yake dhidi ya Mamelodi.
Yeah.
Kwa hiyo hichi kilichotokea jana Insta Live kwangu mimi hata kijanishangaza na
Sio joki, hicho kinachozungumzwa sio utani, ni plani ambayo ipo. I think kuna mchezaji mkubwa kweli atatambulishwa Yanga. Yeah, ni plani ambayo ipo.
Kabisa.
Yeah.
Na unajua mipango mizuri yoyote ile inawekwa sasa. Unaweka mipango yako mizuri sasa, sio msimu unamalizika unaanza kuweweseka.
Yeah.
Maana wengine msimu unamalizika hata kambi yenyewe inakuwa ya mafungu mafungu, inakuwa changamoto hiyo katika namna moja ama nyingine. Lakini hilo likiendelea kuchukua nafasi, Kibu ni moja ya mchezaji ambaye bila shaka taarifa yake mlianza jana hapa kuichagiza kwa msikiliza Jobu na wengine ambao walikuwepo hapa hewani katika namna moja ama nyingine.
Lakini hii taarifa imezidi kuingia ndani zaidi na kuwagusa baadhi ya mashabiki wa Simba, na kila mmoja anazungumza lake, na kila mmoja ana maoni yake, na kila mmoja ana mtazamo wake kuhusiana na hili. Sasa tunaye hapa shabiki wa Simba Regan Kimaro. Yeye ana maoni kuhusiana na Kibu kwamba kwa hiyo pesa ambayo inatajwa kuwekwa mezani karibu milioni 500 na kwenda 600, alafu Kibu Dennis anaidengulia Simba, yeye amesema aende kwa sababu si daraja la pesa hiyo ambayo amewekewa mezani. Kwa nini amezungumza hivi? Bila shaka tarudi kwenu pia wachambuzi hapa mkilichagiza hili kwa uzuri kweli kweli.
Mkai, nimesoma kwenye mitandao leo, ni kweli Simba Kibu ni untouchable, lakini kama nilivyoona kwenye mitandao wanasema anasuasua kwa sababu amewekewa milioni 500 sijui 600 kwa Simba. Ningekuwa nina nafasi nisingekubaliana na hilo. Milioni 300 kwa Kibu at least unaweza ukaniambia jambo, 600, 500 hapana. Kuna wachezaji A class Afrika ambao utawapata kwa hiyo pesa, hata 700 unaweza kuwapata hata nje ya Afrika.
Lakini awali hapo umesema kwamba Kibu ni mchezaji untouchable. Hii ina maana kwamba
Ni kweli ni untouchable,
Sio kwa bei hiyo ya dola ya milioni 600. Hiyo 600 Simba tutakuwa twende tuinvesti kwa mchezaji mkubwa zaidi. Unataka kuniambia sasa hivi nikiambiwa
600 kwenda kumuoa Piramidi Mayele na kumlipia Kibu aendelee kubaki, ni wewe ungefanya nini upo Mkai?
mimi ningeenda na Mayele, ningeenda na Mayele.
Basi hayo ndo mawazo yangu vile vile. Kibu ni mchezaji mzuri na tunamhitaji kweli kweli, lakini sio kwa milioni 500, 600. Daraja lake ni daraja la 200, 300, hana daraja la milioni 600. Mimi naungana na Simba, tuko tayari kwa. Alafu kitu kingine nikwambie, wana Simba, tunaanza kutingishwa tingishwa ni swala la usajili. Kwa hiyo Wataweka hela nyingi kwa wachezaji, kuna Chama, kuna Kibu. Mimi kama ni kiongozi ninakubali aondoke, waondoke, tuanze vizuri, lakini sio kwa milioni 600. Watu wanatufanyia makusudi hivyo. Itatikisika, lakini itatikisika wakati wachezaji wako wengi Afrika na kuahidi kwa Simba hii aliyoyapitia Simba, naamini hakuna mchezaji wa kuwadengulia tena, na wakidenguliwa wachezaji wawaache waende Afrika Magharibi huko, waende wakachukue wachezaji na wachezaji kweli kweli. Mkae, mimi niko tayari kama mwana Simba kusema kwamba Kibu kama ni 600 tuko tayari aondoke, aende huko ambapo atakwenda kuwekewa hiyo pesa. Simba ianze upya.
Unafikiri kwa nini viongozi wanaumiza kichwa na wachezaji hawa? Angali hapo umebainisha kwamba kuna wachezaji wengi sana barani Afrika. Scouting yenu
Wanaumiza vichwa viongozi, wanaogopa mashabiki kwamba wakisikia Kibu ameondoka, Chama ameondoka, mashabiki watajisikiaje, mashabiki watasemaje? Hayo mambo ndio yanayotuponza siku zote. Unataka kuniambia bilioni 1, milioni 600 ni milioni 400 kadha ambayo imepungua. Nikiwa na 1B na kwenda kumpata wachezaji wawili A class, alafu wanamreplace Kibu pale. Kuna tatizo gani? Simba mashabiki wao wapole, mashabiki wa Simba wasibebwe na huu upepo wa usajili. Tunajua wanaomrubuni Kibu, kwa hiyo tuache aende. Sisi Simba tutaanza upya. Simba ni ya kuanza upya, mkae kila sehemu inavuja Simba kama uko juu.
Simba inavuja Simba.
Simba timu yetu inavuja, wote tunaanza upya kuziba. Kwa hiyo akitokea mtu ambaye anaungana kwenye ile sehemu ya mvujo, basi hakuna tatizo.
Kabisa kabisa, ni Regan Kimaro huyo shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba kutoka tawi la Simba la VIPA, akibainisha kwa uzuri kwa yeye kwa maoni yake na mtazamo wake. Jojo, bila shaka umemsikiliza Regan kuanzia mwanzo mpaka mwisho, akibainisha kwamba milioni 500 600 si thamani ya Kibu Denis, hana thamani hiyo ya milioni 600 500, kwa sababu wapo wachezaji wazuri zaidi barani Afrika zaidi ya Kibu Denis. Hebu niambie Jojo.
Samahani.
Karibu.
Regan Kimaro alishawahi kufanya usajili wowote?
Tuchukulie yeye ni shabiki wa Simba.
Alishawahi kuhusika na usajili wowote?
Hapana.
Anajua hata usajili unafanywaje?
Lete maneno Jo.
Sidhani kama yuko sahihi katika namna yoyote.
Ndio.
Yoyote, sijui. Unajua ni rahisi sana kuzungumzia usajili kama haujawahi kuhusika nao na haujui sajili zinavyofanyika na zinavyokwenda.
Ndio.
Ni rahisi sana kuzungumza chochote. Na nitampa heshima yake kwa sababu ni shabiki na anazungumza kwa kutumia moyo. Umeelewa? Anazungumza kwa kutumia moyo na hisia kwa mapenzi yake juu ya Simba. Lakini akitumia akili kidogo kwenye kufikiria, angeruhusu akaushirikisha na ubongo wake, angeweza kuzungumza.